EU YAZIDI kuandamwa na lawama kwa msimamo wake wa upendeleo katika kadhia ya Gaza. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya ametahadharisha kuwa umoja huo unakabiliwa na chuki zinazoongezeka katika ulimwengu wa Kiislamu na nje yake kutokana na shutuma za kuegemea upande wa utawala wa Kizayuni wa Israel na kuwa na misimamo ya undumakuwili kuhusiana na vita vya Gaza. Josep Borrell amesema anahofia chuki na ukosoaji huo unaweza kudhoofisha uungaji mkono wa kidiplomasia kwa Ukraine katika nchi za ukanda wa kusini na pia uwezo wa Umoja wa Ulaya kutetea na kutilia nguvu vifungo vya haki za kibinadamu katika mikataba ya kimataifa. Borrell amebainisha kuwa EU ilipaswa kuonyesha kile alichokiita huruma zaidi kwa roho za raia wa Palestina zilipotea katika vita vya Israel dhidi ya Wapalestina walivyoanzishwa ili kukabiliwa na shambulio la Oktoba 7 lililotekelezwa na kundi la Palestina la Hamas. Josep Borrell ametoa maoni hayo katika mahojiano ya Reuters wakati wa safari yake ya siku 5 ya Asia Magharibi iliyompelekea katika eneo la Kibbutz Be'eri la Israel lililoshambuliwa na Hamas, ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, kushiriki mkutano wa usalama wa kikanda nchini Bahrain na kukutana na hadhira za kifalme nchini Qatar na Jordan. Katika safari hiyo iliyomalizika Jumatatu jioni, Borrell aliwasikia viongozi wa Kiarabu na wanaharakati wa mashirika ya kiraia ya Palestina wakilalamikia kwamba Umoja wa Ulaya wenye nchi wanachama 27 haukutumia vigezo na vipimo sawa katika vita vya kinyama vilivyoanzishwa na utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya Gaza kama ulivyotumia katika vita vya Russia nchini Ukraine. Na nukuu, wote walikuwa wakikosoa msimamo wa Umoja wa Ulaya kuwa ni wa kupendelea upande mmoja, mwisho wa kunukuu, amekiri mkuu huyo wa sera nje wa EU, huku akipunga simu yake mkononi. Alisema tayari amepokea jumbe kutoka kwa baadhi ya mawaziri kuashiria kuwa hawataunga mkono Ukraine wakati ujao kutakapopingwa kura katika Umoja wa Mataifa. Borrell amemalizia kusema kuwa ikiwa mambo yataendelea kama hivi kwa wiki kadhaa, chuki dhidi ya nchi za Ulaya itazidi kuongezeka. Kwingineko, Waziri Mkuu wa Ireland Leo Varadkar amekosoa vikali undumakuwili wa nchi za Magharibi na kusema kuwa Umoja wa Ulaya na madola ya Magharibi yanashughulikia masuala yanayohusiana na Israel na Palestina kwa undumakuwili wa wazi. Varadkar alisema linapokuja suala la haki za binadamu, kusio na ubaguzi na haki za binadamu zinapaswa kuwa za ulimwengu wote, na akafafanua kwa kusema Umoja wa Ulaya umechukua mbinu ya kupitisha misimamo yenye vigezo viwili tofauti kuhusu Palestina na Israel. Aidha ameongeza kwamba hii ni pamoja na kweli kwamba tunaamini kuwa Israel na Palestina vinapaswa kushughulikiwa kwa usawa linapokuja suala la haki za binadamu, na misimamo yetu inalingana na madai yetu katika suala hili, na ndio sababu haturuhusu jeshi la Marekani kuondoka kwenye uwanja wa ndege wa Shannon au uwanja mwingine wowote na ndege ya Ireland kwa ajili ya kuusaidia utawala wa Kizayuni wa Israel. Maeneo hayo ya waziri mkuu wa Ireland yamekuja baada ya maelfu ya watu wa nchi hiyo kuandamana katika mji mkuu Dublin kuunga mkono wananchi wanaoteseka wa Palestina. Waandamanaji hao walikusanyika mbele ya jengo la Wizara ya Mambo ya Nje ya Ireland. Ukosoaji wa wazi wa mmoja wa wakuu wa nchi za Ulaya juu ya undumakuwili wa nchi za Magharibi ukiwemo Umoja wa Ulaya, kinara wao akiwa ni Marekani ambayo iko sawa mstari wa mbele kutetea Israel katika jinai zake dhidi ya Wapalestina, kwa mara nyingine tena unadhihirisha undumakuwili wa nchi za Magharibi kuhusu masuala mbalimbali, kuanza ugaidi na haki za binadamu hadi suala la Palestina. Kwa hakika serikali za Magharibi huchukua misimamo katika masuala mbalimbali kwa kuzingatia maslahi na malengo yao, na huwa hazijali kuhusu kuchukua misimamo inayokinzana na matamko au sera zao za huko nyuma. Mtazamo huo wa undumakuwili unadhihirika wazi katika kadhia ya vita vya hivi sasa dhidi ya Gaza. Kwa mfano, watawala wa Marekani na Ulaya wanaeleza masikitiko yao na kulaani vikali operesheni ya wapigania ukombozi wa Palestina ya kimbunga cha Al-Aqsa kutokana na kuwa walowezi wa Kizayuni waliouawa katika maeneo ya jirani na Gaza. Hii ni katika hali ambayo wengi wao waliuawa katika hujuma ya helikopta ya wanajeshi wa Israel. Watawala hao wa Magharibi sasa wanapuuza na hata kuunga mkono mauaji ya kimbari wa Palestina yanayotekelezwa na utawala wa Israel katika ukanda wa Gaza.
Watawala hao wa Magharibi hata wanahalalisha vitendo hivyo vya kinyama vya Israeli kwa kisingizio cha kanuni ya kujilinda utawala huo pandikizi. Hadi sasa zaidi ya watu 13,000 wameuawa huko Gaza, kati yao wakiwemo watoto 5500 na wanawake 3500. Pia zaidi ya watu 6,000 hawajulikani waliko katika mashambulizi ya mabomu ya utawala wa Kizayuni, ambapo 4,000 ni wanawake na watoto. Aidha, zaidi ya watu 30,000 wamejeruhiwa wakati wa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni huko Gaza. Idadi hii kubwa ya Wapalestina waliouawa shahidi na kujeruhiwa haikuwasikitisha watawala Marekani, Ujerumani, Uingereza na Ufaransa wanaodai kuwa watetezi haki za binadamu. Kwa hakika uungaji mkono wa kiusalama wa kijeshi wa nchi za Magharibi hususan Marekani kwa Israeli kwa kisingizio cha kujilinda utawala huo kivitendo ni idhini kwa utawala huo kuwaua kikatili watoto na wanawake wa Kipalestina. Dmitry Polyanskiy, naibu mwakilishi wa Russia katika Umoja wa Mataifa, anasema na nukuu, vita vya Gaza vimeonyesha waziwazi undumakuwili wa nchi za Magharibi na hata hawathubutu kuyaita matendo ya Israeli kama yalivyo, yaani mauaji ya kimbari. Mwisho wa kunukuu. Wakati huo huo, baadhi ya misimamo ya kinafiki ya maafisa wakuu wa nchi za Magharibi inasababisha ukosoaji mkubwa dhidi yao. Pamoja na mambo mengine, Ursula von der Leyen, mkuu wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya, alisisitiza tarehe 6 Novemba katika mkutano wa kila mwaka wa mabalozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels kwamba Israel ina haki ya kupambana na Hamas. Wakati huo huo alidai kuwa moyo wake uliumizwa na uharibifu na maafa katika ukanda wa Gaza. Maneno yake haya yakawa mada ya mijadala ya watumiaji mitandao ambao walimuita kuwa mwanamke mwongo zaidi barani Ulaya. Watumiaji wa mitandao ya kijamii wanasema kuwa ndiye alipa Israeli idhini ya kuwaua wanawake na watoto wa Gaza. Clare Daly, mjumbe wa bunge la Ulaya, aliandika kwenye akaunti yake ya X ambayo ni tweet kwamba Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen imeipa Israel mamlaka kamili ya kuenea utawala wa vita kwa kisingizio cha kujilinda. Nukta ni kwamba tofauti na serikali na viongozi wa nchi za Magharibi wanaounga mkono kikamilifu utawala wa Kizayuni na jinai zake dhidi ya Wapalestina, watu wa kawaida walio wengi katika nchi za Ulaya na Marekani wameandamana dhidi ya mauaji ya kimbari yanayotekelezwa na Israel dhidi ya Wapalestina huko Gaza, huku wakilaani ukimya wa serikali yao ya Magharibi kuhusu jinai hizo. Kwingineko, waziri mkuu wa zamani wa Israel akiri kwamba Hamasi haijajenga handaki chini ya hospitali ya Al-Shifa. Akizungumza katika mahojiano ya televisheni ya CNN, Ehud Barak amemwachia bumbuazi mwandishi wa televisheni hiyo ya Marekani Christiane Amanpour kwa kusema kwamba mahandaki yaliyo chini ya jengo la hospitali ya Al-Shifa ya Gaza ni kazi ya wahandisi wa Israel. Kwa hivyo mahali ambapo jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel linadai kuwa palitumiwa kama kamandi ya operesheni za kijeshi ya Hamas palijengwa na utawala wa Israel wenyewe na Hamas haikuwa na jukumu lolote katika ujenzi wake. Viongozi wa utawala wa Kizayuni na Israel wameishambulia na kisha kuikalia kwa mabavu hospitali ya Al-Shifa ambayo ndio kubwa zaidi ya ukanda wa Gaza kwa kisingizio kwamba Hamas imechimba handaki chini yake na kwamba inatumia kituo hicho cha afya kama ngao ya binadamu. Hospitali ya Al-Shifa ya Gaza ilikuwa moja ya kambi za jeshi wakoloni wa Uingereza huko Palestina na baadaye serikali ya Palestina iligeuza kuwa hospitali. Kwa sasa wahudumu wa afya 25 na wagonjwa 291 wakiwemo watoto wachanga 32 walio katika hali mbaya wamesalia katika hospitali ya Al-Shifa wakisubiri kufunguliwa njia salama ili kuwahamishia katika hospitali nyingine huko Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.